Majina naitwa Naka Fares na ni Principal Marketing Officer. Mamlaka ya EPZ kazi zake kubwa hasa ikiwa ni mamlaka ya serikali chini ya Wizara ya Uwekezaji, Mipango na Sera, tunaandaa maeneo maalum ya uwekezaji kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda. Tunayajengea infrastructure, barabara, maji, umeme na kila kitu kinachohitajika kwa ajili ya viwanda. Kisha tunauza, tunakodisha ardhi kwa ajili ya kiwanda kuja kujengwa na kuzalisha kwa ajili ya mauzo ya nje. Na kiwanda hiki kinapewa leseni. Maana ndio kazi nyingine tunaoifanya. Wakati kinajenga tunatoa leseni ya developer, lakini wakati kinaanza kuzalisha tunatoa leseni ya operator. Leseni ya operator inamsaidia kufanya biashara, yani kupeleka bidhaa zake nje, lakini itamlazimisha mwekezaji aweze kuuza nje 80%, 20% atauza ndani ya nchi. Leseni hiyo pia itampatia vivutio maalum kama vile ondoleo la corporate tax na kodi nyingine mbalimbali kwa lengo la kupunguza gharama za uzalishaji na kumsaidia mwekezaji huyu aweze kucompete vizuri, kufanya ushindani mzuri nje ya nchi. Lakini pia ni moja ya vivutio kwa sababu nchi mbalimbali sasa hivi zimeweza kuadapt, zimeweza kuchukua huu mfumo wa kuwa na maeneo maalum kuyatenga kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda, especially uwekezaji wa viwanda vinavyozalisha kupeleka nje ya nchi, na wote wameweka vivutio maalum. Na sisi kama Tanzania tumeweza pia kuweka vivutio hivi kwa ajili ya kuwavuta wawekezaji. Lengo letu la kuwepo hapa pia ni kuwavuta wawekezaji, kuona fursa mbalimbali. Tanzania kama mnavyoijua ina fursa mbalimbali nyingi sana za uwekezaji. Kwa sasa hivi kama mamlaka tumeweza kuwa na vipaumbele vya viwanda mbalimbali kama textile, kwa sababu tuna textile tunajua inaajiri kwa wingi sana, na mnaona kama kiwanda hiki cha textile tulichonacho kimeweza kuajiri watu zaidi ya watu 4500. Kuna kile cha Morogoro ambacho kilishafikia idadi ya watu 5000, na tuna viwanda kingine cha Arusha vipo vimeweza kuajiri watu wengi sana wa textile. Kwa hiyo tunahitaji sana viwanda vya textile ambavyo vitaweza kuchukua cotton, pamba yetu kutoka shambani kuitengeneza hapa hapa nchini mpaka inapofikia kupata kitambaa fabric na kuweza kuvipeleka vitambaa hivi katika viwanda ambavyo vinashona sasa nguo kamili na kupeleka nje ya nchi. Hivyo ndio vitu ambavyo tunaangalia, lakini tunaangalia pia na viwanda vya pharmaceutical, viwanda vya madawa. Tukijua kwamba tunafanya importation, tunaleta dawa nyingi. Je, tungeweza kuwa na hivyo viwanda hapa ndani, singekuwa ni bora zaidi? Kwa hiyo tunatoa fursa hiyo na tunahamasisha uwekezaji huo. Lakini tunajua kwamba asilimia kubwa ya Watanzania wako kwenye mashamba. Hivyo viwanda vya agroprocessing inakuwa ni soko la moja kwa moja kwa mkulima anayelima huko Tandahimba. Anajua kwamba nikilima bidhaa zangu nina soko moja kwa moja ambalo liko katika maeneo maalum ya uwekezaji na napata pesa yangu narudi naendelea kulima tena. Na tuna baadhi ya wakulima ambao wamekuwa wakilimia baadhi ya viwanda vyetu, wanapata training ya kulima kwa organic, tukiangalia kwamba soko sasa hivi la dunia linahitaji sana bidhaa ambazo ni organic. Kwa hiyo wanatrainiwa wakulima bure kabisa, wanapata hiyo knowledge, wanalima kwa organic na wanawauzia viwanda hivi. Kwa hiyo hii ni fursa kwa mamlaka kuwa hapa, watu kuja kujifunza, lakini na sisi tunaeneza hii kwa wawekezaji, kwa sababu katika maonyesho haya kumekuwa na viwanda vingi vizuri na bora zaidi. Kwa hiyo watafahamu fursa hizi ili wanapotaka kuwekeza katika namna mbalimbali waweze kuwekeza kwa kupitia leseni ya EPZ, lakini kwa malengo ya kupeleka nje ya nchi na kuweza kupata fedha za kigeni zaidi kama nchi na kujenga uchumi wetu vizuri. Watanzania, wito wangu ni huu: tutumie fursa hizi zinapokuwepo katika nchi yetu. Tusisubiri watu wengine wakaja wakaziparamia fursa hizi. Tupo kama mamlaka kuwahudumia na kuwahudumia katika ubora sana. Hivyo karibuni wote, na jisikieni mko katika mikono salama.